Hapo hapo na kwa tukiwa bado tuko na Rio, Rio pia alisema baadhi ya watu ambao yeye anawakubali kinoma noma kwenye kuvaa na aliwagusia baadhi ya watu wengi, lakini kwa sisi kama Storm leo tutaangalia wanadiplomasia wawili wakubwa sana ambaye mmoja ni mbunge wa kuteuliwa kwa sasa hivi, Mheshimiwa Mama Salma Kikwete, ambaye huyu pia bado yeye ni mke wa rais mstaafu Mheshimiwa yes, Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete.
Ne. Ehe. Salma Kikwete. Ehe, Jakaya Mrisho Kikwete.
Lakini pia tutaruka boda moja kwa moja hadi Qatar ambapo tutakuwa tunamwangalia mwanadiplomasia mwingine Sheikha
Ehe. Anafahamika kama Sheha Moza binti Nasser.
yes.
Ni mwanadiplomasia kutoka Qatar.
Of which huyu mama unaweza ukamkuta hata kwenye Instagram yake ambayo anajiita Moza Bint Nasser kama unavyoiona kwenye hiyo picha.
Ehe.
Nafikiria asilimia ya watu wengi wanafikiria ukiwa katika level fulani labda fashion ni kitu ambacho unatakiwa ukiache nyuma, labda usiangalie sana mavazi yako, yani uwe unavaa tu as long as umevaa. Lakini tumeona kwamba kitu kimoja tunachokiona kwa Sheikha Bint Nasser na Mama Salma Kikwete ni watu ambao wameweza kufanikiwa kujenga very strong brand na identity.
Ehe. Ehe.
Wote tunajua vitambaa vya Mama Salma Kikwete.
Ehe, na mitupio ya hapa kushoto pembeni anakuwa anaitupia Mama Salma Kikwete.
Yeah.
By the way, ulikuwa unaongea Sheha. Sheha ni moja kati ya wanadiplomasia au wake wa watu wakubwa duniani ambao wanavaa, yes,
Yeah, mke wa pili, yes, ni mke wa pili wa mfalme wa Qatar, of course.
Anavaa couture mara nyingi sana.
Yes.
Couture anamaanisha zile nguo ambazo zinapita mara nyingi kwenye runway, lakini yeye anazivaa sasa kwenye hali ya uhalisia kabisa kawaida, na anapendeza vibaya mfano mkubwa.
High end. Kama unavyoangalia kwenye picha right now, of course. Yes.
Kwa hiyo Sheha tukajaribu ku link up na kuangalia hapa kwetu Tanzania tuna Mama Salma Kikwete, lakini pia vile vile Rio Poa aliongelea kuhusiana na swala zima la sio Mama Salma Kikwete tu peke yake, aliongelea kuhusiana na Fatma Karume pia, naye anavaa vizuri sana.
Yes, Susan.
Big up to you Fatma Karume kutoka Zanzibar.
We're so proud of you guys.
Ehe.
Tunapenda mnatuwakilisha vizuri.
Naye pia anavaa vizuri sana, lakini pia vile vile kwa hapa kwetu Tanzania aliongelea hao, na kuna watu wengine kadha wa kadha wanavaa vizuri.
Yes.
Mimi sasa hivi kiniambia sasa hizi picha inayokuja hasa mtu ambaye anavaa vizuri sana kama nafasi yake iliyopo, yes, kama mwanadiplomasia au kama mtu ambaye yuko kwenye serikali au kwenye sehemu fulani, basi unaweza ukataja watu wengi, lakini hao ndio tuliwaona kwa sasa hivi kwa jicho la kwanza.
Kama mwanadiplomasia.